أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة الطيبة المباركة العاطرة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea katika kumtumikia Allah tabaraka wa taala kwa kutafuta kumwelewa nini anazungumza, na ili muelewe urejee katika maelekezo yake. Na maelekezo yake yako wapi? Yapo ndani ya kitabu kitukufu Qur'ani, kitabu ambacho kateremshiwa moja kwa moja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kupitia malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Hivi leo tunaondokea ukurasa wa 18 katika kitabu chetu hichi Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Quran. Aya tulionayo mbele yetu ni aya nambari 113. Allah tabaraka wa taala sema: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود. Bado tunaendelea na mkasa simulizi za Bani Israeli. Kama tulivyoanza kwa awali kuzungumza kwamba sehemu kubwa ya Qur'ani katika upande wa historia yamesemwa sana kuhusiana na hao Bani Israeli. Haionyeshi ubora na utukufu wa koo hii, lakini kikubwa kinachoonekana ukaidi uliokithiri katika ukoo huu na majanga makuu duniani yakisimamiwa na pande hizi kuu mbili, Alyahudu wan Nasara. Kwa Allah anasema waqalat alyahudu, na walisema Mayahudi. Hawa ni wale ambao mara nyingi ni wafuasi wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Wao walisemaje? Walisema laysat an-nasara ala shay, manaswara hawana chochote, yani hawako katika dini sahihi, hamna kitu kwao, walifanyalo ni sifuri, hamna kitu.
Lakini pia nao manaswara wakawaambia hao Mayahudi kadhalika lugha hiyo hiyo, waqalat an-nasara, na wakasema manaswara kwa maana wa Kristo kuambia Mayahudi ambao hawa hasa wanaonasibishwa zaidi katika ufuasi wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Nao wakasema laysat alyahudu ala shay'in, kadhalika Mayahudi nao hawana chochote, nao hawapo katika dini sahihi. Kila kuna msafara wa Kristo kutoka Najirani ulikwenda katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika hadhara ile pakawa pana ujumbe kwa Mayahudi. Bwana mmoja ajulikanaye kwa jina la Rafi'i akasema maneno haya mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuambia wenzi wao Mayahudi kwamba nyinyi hamna kitu, mmekiuka utaratibu. Na Mayahudi na wakajibu wakasema nanyi pia hamna kitu. Kwa hiyo kawa ni mzozo wao kwa wao, kila mmoja na mwana mwenzie kapotea, kapinda, haiko sahihi. Maneno haya wakiyasema mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah akatueleza waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitaba. Allah anasema hali ya kuwa wote hao Mayahudi na Manaswara wanasoma kitabu. Haya wanayozungumza wanathibitisha wenyewe ndani ya vitabu vyao. Yahudi amekiuka taratibu kwa mujibu wa maelekezo ya Taurati mnavyozungumza, lakini pia Mnaswara Mkristo amekiuka kitabu chake cha Injili. Kwa hiyo wao wenyewe wanasoma kitabu na kinathibitisha hayo wanayozungumza, ingawa kila mmoja anamsukumia mwenziwe. Allah anasema kadhalika, kaf tashbih, hivyo hivyo kama ambavyo unavyoona wanavyozungumza manaswara dhidi ya Wakristo wa Mayahudi na Mayahudi dhidi ya manaswara na wana Kristo, kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, hivyo hivyo walisema wale ambao wasiojua chochote mfano wa kauli hiyo. Nao hawa ni wale mushrikin, nao ambao hawana chochote, hawana kitabu, hawajui chochote, nao walizungumza kauli kama hiyo, kuwa hawana wenzio wamepotea na wengine wako pia wenzio wamepotea. Ni makundi ya wasiojua kitu, nao pia wanasukumiana, si tuko sahihi, nye mkoronge, nye mkoronge, si tuko sahihi. Hivyo ndivyo ambavyo pia kauli hiyo wamesema na wale wasiojua chochote, majahili. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, Allah tabaraka wa taala atahukumu baina yao siku ya Kiyama, fima kanu fihi yakhtalifuna, kwa yale ambayo wao walikuwa ndani yake wakikhtilafiana. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, basi Allah tabaraka wa taala atahukumu baina yao siku ya Kiyama, fima kanu fihi yakhtalifuna, katika yale ambayo wao walikuwa wakikhtilafiana wakitofautiana, basi Allah atahukumu siku ya Kiyama mambo hayo. Ndugu zangu watukufu waumini, silaha hii ambayo Ibilisi anaitumia kuvuruga jamii, kuwafanya watu waendelee kuwa katika mazingira ya ghadhabu za Allah, ndio silaha ile ile ambayo hivi sasa inatumika katika umma wa Kiislamu. Leo Waislamu wote ambao wanasema sisi ni wafuasi wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu anainuka anamuona mwingine hana chochote, kapinda kapotea, na yule naye anainuka anaambia anamuona naye huyu naye kapinda kapotea, si lolote. Kiasi ambacho mtu anazungumza kipofu kinamtoka na kwa hasira kweli kweli kwamba kapotea huyu kapinda, na yule naye anainuka anaambia huyu naye kapotea kapinda. Silaha hii, fitna hii ambayo Ibilisi ametumia bado anaendelea kutumia, na ndiyo imeusibu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama za leo.
Waislamu wamekuwa wanaishi katika mahali ya kuingizana motoni, kupotezana na kwamba wewe siye, yule ndiye, mimi siye, wewe siye. Alimuradi hayo ndio maisha ya Waislamu kwa sasa. Na ndivyo walivyofanywa Mayahudi, Manaswara ambao wote ni Bani Israeli. Ayo al-ikhwa, na ndugu zangu watukufu Waislamu, nahnu namliku ma la yamliku ghairuna, sisi Waislamu tunamiliki hazina ambayo wenzetu hawamiliki. Namliku al-Qur'an al-Karim. Kwa hakika kama tutarejea kama alivyosema Mola mtukufu kwa ikhlas, tukajua nani adui yetu, tukautafuta ukweli kwa ikhlasi vizuri kabisa, tusingefikia hapa tulipofikia. Tatizo kubwa, marejeo ya mtu inakuwa ni akili ya mtu, marejeo ya mtu inakuwa ni kikundi cha watu fulani. Kwa mazingira hayo kamwe hatuwezi kukaa pamoja, tutabakia vile vile kama walivyokuwa Mayahudi na Manaswara. Na sisi tokea tujifunze, na Qur'ani inatueleza tujifunze. Kama ni tofauti ya miono na baadhi ya mambo hayakuanza kwetu sisi, wema waliotangulia wamekuwa hivi, lakini hatukuona hadha yasubu hadha wa hadha yasubu hadha, hatukuliona hilo, bali wanakaa kimjadala na kudiskasi kwa ikhlas, na mwisho wa siku wanafikia katika maamuzi ya pamoja bila kutengana, bila kuonana huyu ndiye na huyu siye, wanaendelea na kazi ya dawa kama kawaida. Sisi leo imekuwa fitna hii, silaha hii kwa Ibilisi imechukua nafasi kwetu na inafanya kazi. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul fa in tanaza'tum fi shay'in wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Enyi mlioamini, sifa sahihi ya imani, amantu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Miamini hivyo, mtini Allah, mtini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na wale wenye mamlaka katika nyinyi waumini. Fa in tanaza'tum fi shay'in, iwapo mtazozana katika jambo, ni wazi kwamba haya yatatokezea. Akili ni nywele, kila mmoja na zake, watu watakuwa tofauti katika ufahamu, lakini fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, rejesheni kwa Allah na mtume wake. Kwa Allah na mtume wake, haikuja wa ulil amri minkum. Kama unamfuata alimu, unamfuata msomi katika wakubwa Islamu, hakuambia rejea kwake, yule akusaidie kurejea kwenye kitabu na sunna. Akili yako Allah amekupa, lakini ukiona mwenyewe wazi kwamba hili analozungumza bado halinasibiani zaidi na mwongozo wa Qur'an na Sunna, na ukasema hapana, huyu mimi nitamfuata sababu huyu namwamini namkubali kuliko huyu, hapo itakuwa wewe mwenyewe sasa unajitoa katika Uislamu. Na haya maneno anayosema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Fatawa. Kutoka katika misingi hii ukaangalia, anasema nani unayempenda, alafu ndipo kabakia pale bila kuangalia usahihi, bado tatizo. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, rejesheni kwa Allah mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, iwapo kweli nyinyi mnaamini Allah na siku ya mwisho, basi farudduhu ila Allahi wa rasuli. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kufanya hivyo, kurejea kwa Allah na mtume wake kwa ikhlas, hilo jambo ndio bora zaidi na ndio marejeo sahihi ya Muislamu kurejea hapa. Tukishindwa kulelewa hili, basi sisi na Mayahudi, sisi na Manaswara, sisi na washirikina hatokuwa tofauti. Kwa maana hiyo itakuwa tofauti, sisi ni mavazi na namna tunavyojibehevu, lakini jora moja kushiriki katika maangamivu siku ya Kiyama. Wanayadhu billahi min dhalik. Huo ndo msiba kwetu sisi. Anasema katika tafsiri ya Al-Mukhtasar, wa qalat al-yahudu, wanasema Mayahudi, laysat an-nasara ala dini sahihin. Anasema Nasara, Mayahudi wanasema Manasara hapo katika dini sahihi.
Waqalat an-nasara, na pia manasara wa Kristo nao wanasema laysat al-yahudu ala dini sahihin, pia mayahudi hawapo katika dini sahihi. Subhanallah, wote Bani Israil na kila mmoja anamwona mwenzisie. Huu msiba mkubwa sana. Allah atueleze wazi tuelewe, kwa maana tujifunze tusiingie katika mtego huo. Wa kullun yatlu fi kitabihi, na kila mmoja anasoma kwenye kitabu chake ambacho Allah alikiteremsha kwake, tasdika ma kafara bi, anasoma kwenye kitabu chake kuthibitisha yale ambayo yeye mwenyewe ameyakufuru. Kwa nini? Imani sahihi ni kuamini na kuwakubali mitume wote. Ukimkataa mtume mmoja, imani hiyo sio sahihi, umekufuru. Kwa hivyo manaswara au Wakristo wanamkataa Musa na Mayahudi wanamkataa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Mafunzo ya huku anakataa na huku anayakataa. Kila mmoja anasoma na kitabu kuthibitisha kile ambacho anakufuru. Kitabu chake akisemi hivyo. Imani ni moja, mitume wote wamekuja kwa lengo moja, la ilaha illa Allah, hakuna kingine. Kwa hivyo hawa Mayahudi na Manaswara kabla Nabii Muhammad sallama, kwenye sheria ile waliokuwa nayo wao wakati ule ilikuwa ni sahihi kwa upande wao, lakini baada ya kuja Nabii Muhammad sallama, basi wao wamfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal amru bil imani, na amri ya kuamini, bikulli anbiya, kuamini manabii wote, duna tafriqin, pasina kuwatofautisha, wote ni sawa. La nufarriq baina ahadin min rusuli, sisi hatutenganishi, hatutofautishi baina yote katika mitume. Amana ar-rasul bima unzila ilayhim rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Hii ndio imani sahihi. Kwa unapomkataa huyu ukamkubali huyu, ukakataa huyu ukakubali huyu, wewe huna kitu kweli. Kwa hiyo wenyewe wamethibitisha ukweli wakichukua ndani ya vitabu vyao. Anayoyaamini Musa, anayeamini ni Yahudi kinyume na Isa, na Nabii Isa na Yahudi, hao wote wako tofauti, wote watakiwa na imani moja, na ndio msingi wa manabii wote. Nabii Musa hakuletwa kuyatengua yaliyopita, ameletwa kuyakamilisha, kuyatimiza. Na hivi ndivyo inavyosema Taurati. Hakukanusha alikuwa katika Injili, hapana, ila kuna aliyokuwa hayamo yameletwa katika upande huu. Nabii Muhammad salama amekuja kukamilisha sasa kwamba mtume huyu si wa taifa fulani, bali ni wa watu wote, sheria ya watu wote. Tofauti na Taurati ilikuwa ni sheria katika maeneo ya Bani Israili kwa mazingira yao. Mushabihina fi fi'lihim hadha alqawl alladhina la ya'lamuna min almushrikina. Haya maneno ninayozungumza wanajifananisha, hali ya kuwa wanajifananisha kwa tendo lao hilo na kauli ya wale ambao hawajui kitu miongoni mwa washirikina. Hina kadhabu birusuli kullihim, pale walipowakanusha na kuwapiga mitume wote. Wanake washirikina katika zama zote wanawakataa mitume wote, wao hawataki la ilaha illa Allah. Washirikina katika zama zote tangu Nabii Adam, Nabii Nuh mpaka Nabii Muhammad salama, washirikina hawataki mitume wote. Na wao sasa kwa kauli yao hiyo wanafanana na kauli ya wale ambao wasiojua kitu miongoni mwa mushirikina. Hina kadhabu birusuli, pale walipowakanusha na kuwapinga mitume, kullihim wote, bima anzala alaihim min alkutubi, na kile ambacho wameteremshia miongoni mwa vitabu wao hawataki. Falihadha, kwa ajili hii, yahkumu Allahu baina almukhtalifina jamian, Allah atahukumu baina ya wale wenye kutofautiana wote, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, bihukmihi aladli, kwa hukumu yake ya uadilifu, Kwa maamuzi yake ya uadilifu yasiyokuwa na uonevu wala dhulma kwa upande mwingine. Bihukmi al-adli, kwa hukumu yake ya uadilifu, alladhi, ambayo akhbara bi ibadahu, amewaeleza kwa hukumu hiyo waja wake wema. Hivyo ndivyo itavyokuwa siku ya Kiyama. Biannahu, ya kwamba la fauza illa bil imani, hakuna kufanikiwa, hakuna mafanikio ila kuamini nini? Illa bil imani bikulli ma anzala Allahu ta'ala, kuamini yale yote ambayo Allah ameyateremsha. Hii ndio hukumu ya uadilifu itakayotumika siku ya Kiyama. Hapa duniani ndio kipimo sahihi hicho, maamuzi mbele ya Allah ni hayo. Sheria iliyokuwa hapa sasa ndio ile hiyo itakayofanya maamuzi ya Kiyama. Allah yeye ndiyo msimamizi mwadilifu, ndio hakimu kwa hukumu yake uadilifu ambayo amewaeleza waja wake. Nayo ni ipi? La fauza illa bil imani bikulli ma anzala Allahu ta'ala, hauwezi kufanikiwa ila uamini kila ambacho Allah amekiteremsha. Ukipinga kimoja wapo katika ambalo Allah ameteremsha, huna kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akiendelea kutueleza katika aya hizi, waman adhlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa saa fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Waman adhlamu, ni nani dhalimu mkubwa kuliko wote? Mimman, kuliko yule ambaye manaa masajid Allahi, amezuia misikiti ya Allah tabaraka wa taala, an yudhkara fiha ismuhu, kutajwa katika misikiti hiyo jina lake tukufu Allah, wasaa fi kharabiha, na huku akiwa ni mwingi wa kufanya juhudi katika kuibomoa na kuharibu misikiti hiyo. Ulaika ma kana lahum, hao haikuwa kwa wao, an yadkhuluha, kuingia katika hiyo misikiti, illa khaifina, ila wataingia hali ya kuwa ni wenye oga. Madhali weye unakanusha na unazuia watu wasimwabudu Allah tabaraka wa taala inavyotakiwa, bali wakufuate wewe, basi wewe unapotaka kuingia katika maeneo ambayo watu kweli wanafanya kazi kwa ajili ya Allah, ingio lako kama utaingia utakuwa ni mwenye kuoga, kwa sababu wewe ni mnafiki, na ndio sifa ya mnafiki, kutokuwa na amani hata kidogo.